Ndugu zangu habarini, na sasa pia nipo na mmea hapa ambao unajulikana kama kwa jina la mbaazi au kwa jina la Kiingereza wanaita pear tree. Hii ni mmea ambao huwa una faida nyingi. Faida ya kwanza, unatumika kama chakula. Faida nyingine pia unatumika kuzalisha hewa nzuri. Faida nyingine pia ni sosi pia ya kuleta mvua, kwa sababu pindi tunapokuwa na mimea ya kijani kama hii tutapata sosi ya maji. Kwa hiyo tujifunze vitu vichache vichache kutokana na mbaazi, au tujifunze vichache vichache kutokana na pear trees. Na nipo live pia na rekodi video hii nikiwa katika wilaya hii ya Joto Joto. Kwa hiyo tuanze na majani haya ya mbaazi. Majani haya ya pear tree. Majani haya huleta mvuto wa mapenzi. Kama ukichukua majani haya ukayasaga ukatumia kukoga, basi yanaleta mvuto huo. Na pia majani haya ni yanaweza kukusaidia pia ukapanda cheo kazini. Ukitumia majani haya pia ukasaga ukatumia kwa matumizi, yatakusaidia pia. Na majani haya pia huleta mvuto wa kibiashara. Ukitumia pia majani haya ukasagasaga ukawa usira wake mlaini mweupe, usira wake mlaini au unga unga, ukatumia kusaga na ukatumia kudekia katika biashara yako, basi hali ya biashara yako itakuwa inavutiwa na wateja wengi. Na pia hutumika kupandisha maruhani. Ukatumia majani haya ya mbaazi plus udi, then mfushe mtu mwenye mashida ya ruhani, bila shaka atapanda bila shuruti na ataongea bila shuruti. Kwa majani ya mbaazi tunajifunza pia yanaweza yakapandisha mtu maruhani. Kwa hiyo tumetoka kwenye majani, nadhani tunaingia kwenye mizizi ya mbaazi. Mizizi ya mbaazi inapatikana chini. Ukifukua hapo utakutana na mizizi ya mbaazi. Mizizi ya mbaazi pia ni dawa ambayo inatibu takriban maradhi 70, lakini pia tiba nyingine pia ni tiba ya kigugumizi, ni tiba pia ya mtoto aliyechelewa kutembea. Mizizi yake ukatumia kuchemsha, kumkanda na kunywa, basi ina uwezo wa kumtibia mtoto aliyechelewa kutembea. Na pia tuje pia kwenye udongo wake huu. Huu udongo huu wa mbaazi. Udongo huu wa mbaazi hutumika kuwapaka misukule pia wanapokwenda kufanya kazi, then wasionekane. Kwa hiyo ukiona misukule wanapita place ulipo, ujue basi wamepakwa udongo huu madhumuni kwamba wasionekane. Kwa hiyo na wewe ukitaka kuona basi paka huu utawaona. Na pia udongo huu wa mbaazi unaweza ukatumia pia hata kuwaona wachawi. Ukichukua udongo wa mbaazi plus majani yake kama haya ukatumia kupaka kila unavyoenda kulala, unaweza ukawaona wachawi. Lakini pia kwenye majani haya pia ya mbaazi, ukichukua majani haya ya mbaazi takriban labda manne kwa mwanamke sasa labda aliyefungwa kizazi, tuashumu mwanamke aliyefungwa kizazi anaweza pia akajifungua uzazi wake kupitia majani haya haya ya mbaazi. Unafanyeje? Njoo alasiri uchume haya majani ya mbaazi manne, unanuia, kwa sababu tiba asili ni manuizi. Kwa hiyo ukishachukua majani haya mbaazi, njoo fika hapa. Ukishafika sema mimi fulani bini fulani nachuma haya majani ya mbaazi haya manne, nataka nitakavyoenda kwenye siku zangu niende kwa siku 4 tu. Kwa hiyo unachuma majani yake haya kinyume nyume, unaenda kuyachemsha, unakunywa. Walai utakuwa unaenda kwa siku 4 tu kile utakapoingia kwenye siku zako. Kwa hiyo majani ya mbaazi yanaweza kurekebisha pia mfumo wa hedhi. Majani ya mbaazi yanaweza yakatibu pia maradhi ya kifua. Majani ya mbaazi pia yanaweza yakatibu pia maradhi ya mgongo, hata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni mmea ambao umejaliwa sifa kede kede. Na shukuruni mnaofuatilia video zangu. Msisahau pia kushare video hii, msisahau pia kusubscribe kwa sababu Mnavyoshare na kusubscribe, basi mnakuwa mnapata elimu zangu mara kwa mara. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Saluti kwako Mbaazi, mfichua wachawi, mfichua wanga, saluti kwako.